Taarifa zilizopo sasa hivi ni kuhusiana na klabu ya soka ya Yanga na kwamba wanapitia CV za makocha mbalimbali. Ndio kitu ambacho kinazungumzwa sasa hivi kwamba Yanga ipo kwenye mchakato wa kuweza kumpata kocha mwingine mpya wa kuweza kukinoa kikosi hicho, wakati huu ambako Juma Mwambusi atakuwa ni kama mwangalizi wa kikosi hicho. Wazungu hupenda kumuita caretaker, kwamba mwangalizi wa muda, na baada ya hapo atakapotangazwa mwalimu rasmi basi ataendelea na kikosi hicho. Kwa mujibu wa taarifa ambazo zimetolewa na zimekuwepo na ameweka wazi Dr. Mshindo Msolla na kueleza kwamba Yanga ipo kwenye mchakato na wakati wowote wataweka wazi ni nani ambaye atakuwa kocha mkuu wa kikosi hicho. Sasa CV ziko nyingi na makocha wengi ambao wanatajwa. Kuna CV ya kocha mwingine ambaye anazungumziwa ni miongoni mwa makocha wanaotajwa kwamba akitua katika kikosi cha Yanga ataifikisha Yanga sehemu ambayo wao wanaihitaji, na anatajwa kwamba ni miongoni mwa kocha ambaye anaifahamu ligi na anaweza kuweza kufanya kitu cha tofauti akiwa anakifundisha kikosi hicho cha Yanga. Karibu sana, nitakufahamisha hapa, sio mmoja tu, lakini kuna CV za makocha mbalimbali wanaotajwa kuweza kupewa kandarasi ya kuweza kuifundisha klabu hiyo yenye maskani yake mitaa ya Twiga na Jangwani. Asante na big up sana kwa wewe ambao umekuwa ukitufuatilia kwenye taarifa zetu kila siku na kila wakati, lakini kama bado hujasubscribe na kukumbusha uweze kufanya hivyo, kwa sababu kwa kufanya hivyo ndio taarifa hizi zitakuwa zikikufikia kwa wakati popote pale ambapo utakuwepo. Na ni ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu yako. Tufuate kwenye Twitter au kwenye Instagram ya Voice Kitaa TV, au unaweza kunifuata mimi hapa Real Boy Ever kwenye Instagram na Twitter kwa kuandika REALBOY, inasomeka Real Boy Ever. Itakuwa ni mpango mzima. Sasa hivi ni mchakato ambao unasubiriwa na ni jambo ambalo wananchi wanalisubiria kwa hamu sana, kutaka kuweza kujua nani ambaye atakuwa kocha mkuu wa kikosi hicho. Na kwa kweli uhalisia ni kwamba anapokuja kocha mpya watu wengi hufurahi. Iko wazi wanapoambiwa kwamba analetwa kocha mwingine, kila mtu zinakuwa ni taarifa njema, na ndicho ambacho wamekifanya uongozi wa klabu ya soka ya Yanga kwa kuweka wazi kwamba atatangazwa wakati wowote na wapo kwenye mchakato wa kuweza kumpata kocha mkuu wa kikosi hicho, licha ya kwamba wapo makocha wengi ambao wanatajwa kuweza kuja kujiunga na klabu hiyo ya Yanga. Miongoni mwa makocha jina lake ambao limetajwa ni pamoja na kocha Hans van der Pluijm. Kocha huyo ambaye ameshawahi kuweza kukinoa kikosi hicho zamani, nazungumzia Yanga, amesema kuwa yeye bado hajafanya mazungumzo na viongozi wa timu hiyo kwa sasa juu ya kuweza kurejea kukinoa kikosi hicho. Lakini taarifa za Hans van der Pluijm zimekuwepo zikieleza na ni moja kati zikieleza ni kati ya makocha ambao huenda wakapewa nafasi ya kuweza kukinoa kikosi hicho. Na pia kama una kumbukumbu vizuri, Hans anatajwa ni miongoni pia mwa kocha ambaye wakati anaifundisha kikosi hicho chini ya utawala wake aliweza kuipa timu hiyo mafanikio. Kwa sasa tayari taarifa zimeanza kuzungumzwa na kuweza kumhusisha kwa sehemu ya benchi la ufundi la klabu hiyo mara baada ya kuweza kumtimua bwana Cedric Kaze. Ni miongoni mwa makocha ambao wamefikiriwa kuweza kurejea ndani ya kikosi ni pamoja na Hans van der Pluijm mwenye kadi ya wanachama wa Yanga, kwa mujibu wa taarifa ambazo zimeweza kuweza kuripotiwa. Pia ameshawahi kuweza kufundisha vilabu tofauti tofauti ikiwemo Singida United, lakini kwa mafanikio aliyoyapata ndani ya Yanga, wengi wanaamini kama Hans pia akirejeshwa au akiweza kurejea katika kikosi hicho, basi huenda mambo yakawa ni mazuri zaidi. Lakini Hans mwenyewe amenukuliwa na kuweka wazi na kusema kwamba, namnukuu, "Bado sijafanya mazungumzo na kiongozi yeyote kwa sasa kuhusu mimi kurejea ndani ya kikosi cha Yanga." Ndiyo kauli ambayo amenukuliwa nayo bwana Hans van der Pluijm. Lakini taarifa ni nyingi kuhusiana na nani atakayemrithi Cedric Kaze, wakati Hans akitajwa Mwingine anayetajwa kuweza kurejea ni Patrick Aussems Mr. Uchebe. Unafahamu yale ambayo aliwahi kuweza kuyafanya wakati akifundisha kikosi cha Simba, na yeye ni miongoni mwa majina yanayotajwa au kocha anayetajwa kuweza kutoa mitaa ya Twiga na Jangwani pale. Na pia taarifa za chini chini ni kwamba kuna machaguo tofauti tofauti kutokana na jinsi ambavyo wanataka kuweza kukifanya Yanga. Lakini kuhusiana na Patrick Aussems, taarifa zipo ni kwamba tayari kuna watu wameagizwa Afrika ya Kusini na walienda kuweza kufanya mazungumzo na Mr. Uchebe ili kuweza kumshawishi kusaini mkataba na kuweza kuachana na klabu ambayo anaifundisha sasa hivi. Na chaguo lingine ni kwamba kama itashindikana kwa Patrick Aussems, yupo kocha mwingine ambaye anatajwa pia kwamba kama watashindwa kuweza kumpata Mr. Uchebe Patrick Aussems, basi watamchukua huyo kama plan B au mtu mwingine ambaye wataamua kuweza kufanya naye kazi. Kwa sasa kocha Mwambusi ndiye atakuwa kikinoa kikosi hicho kwa mujibu wa taarifa ambazo zipo. Na ikumbukwe Mwambusi kabla ya kurejea Yanga alikuwa katika benchi la ufundi la Yanga na alikuwa ni kocha msaidizi, lakini alikuja kusema kwamba amepatwa na changamoto, hivyo zilimlazimu kuweza kupisha kidogo na kukaa nje ya majukumu ya ufundishaji na kwenda kufanyiwa matibabu, lakini kwa sasa amesema kwamba amerejea na yuko vizuri zaidi. Kwa hiyo tusubirie tuone ni nani ambaye atachaguliwa. Wananchi nyewe mnasemaje? Nani atawafaa kwa hivi sasa na wakati uliopo, ukizingatia msimamo wa ligi kuu, lakini pia ukizingatia mzunguko wa pili huu na ndo mzunguko wa kuweza kuamua nani anaenda kuweza kuwa bingwa wa msimu, kwa sababu ndo wakati timu zinaweza kupambana zaidi kwenye mzunguko huu wa pili. Kama mzunguko wa kwanza timu ziliangusha alama, mzunguko wa pili manake ni kwamba watu lazima waweze kutumia kwa ajili ya kuweza kurejesha zile alama ambazo waliziangusha kwenye michezo ya nyuma. Big up sana kwa kila mmoja ambaye anatufuatilia Voice Kitaa TV, lakini pia big up sana kwa Salvatore Mtunga kwa kuendelea kuweza kutufuatilia, lakini pia nitoe big up sana kwa Ali Hamis. Ali Hamis, salamu zako nimeziona. Big up sana kwako Ali Hamis, lakini pia big up sana kwa Thomas Nyarusanda, anasema kwamba Aussems, Ndairagije na Maxime wote hamna kitu. Anasema watu wa Yanga wasile matapishi ya watu. Ndivyo ambavyo yeye anasema kwamba Patrick Aussems, Maxime Ndairagije. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kwa mtazamo wake aletwe kocha mwingine. Wewe unasemaje? Maoni yako ni muhimu sana, yaandike alafu mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Jiunge kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu popote pale ambapo utakuwepo. Nikutakia wakati mwema.
Kwani shida nini? Hakuna shida.
Wape salamu.